Okoeni nafsi zenu na moto.
Karibu pale. Karibu pale ndugu, japokuwa naona kwa wawili.
Ai, huyo ule mzee.
Hayuko peke yake. Ngoja kidogo wacha kae kwanza, Ali utamsoma hapo. Akiwa juu ya meza. Keti hapo kwanza. Hebu mpatie ndugu yangu Ali. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mambo matatu yafanyiwe upesi kabisa. Ndugu, unaitwa nani?
Ezekiel Were Masinde.
Ezekiel Oye Masinde. Umelazimishwa kuwa Muislamu ama umependa mwenyewe?
Penda mwenyewe.
Waislamu takbir. Waislamu jamani, mbona kidogo mnakuwa wanyonge? Hebu Muislamu kunja ngumi. Kunja ngumi hivi Muislamu, kunja ngumi. Kohoa kidogo. Kohoa tena. Takbir.
Allahu Akbar.
Bado hiyo hajafika stadium bana. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Mpatie. Kwa taadhima na mama Sheikh Luvanda. Msilimishe bana. Wajua ndio mgeni sisi hapa, sisi wa Kenya tu. Japokuwa Nairobi wageni, lakini wewe ndio mgeni wetu inshallah. Pata baraka hizi za kumsilimisha.
Ndugu yangu umesema jina lako unaitwa nani?
Ezekiel Were Masinde.
Unakaa wapi?
Leo nasi
Hapa hapa Nakuru eh?
Nakuru.
Asante. Sasa utanifuatishia maneno nayosema mimi na utasema hivyo hivyo. Umesikia ndugu yangu?
Yes, sir.
Weka maiki yako karibu na mdomo hapo. Sema bismi Lahi Rahman Rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, hakuzaa wala hakuzaliwa.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa au Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakika ya Muhammad mtume wa Mungu na Isa au Yesu ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu.
Takbir! Ndugu yetu, kwa maneno haya umeshaingia katika Uislamu insha Allah. Unachagua jina gani ili uweze na wewe, maana kubadilisha jina ni sunna. Kwa ukimwona Abraham unajua huyu anaingia kanisani, na ukimwona mzee Ibrahimu unajua huyu anaingia msikitini. Sasa wewe unachagua jina gani katika Uislamu? Yako majina mengi: Isa, Ramadhani, Yusuf, Ali, Muhammad, Huseni, Idrisa, Ibrahim. Unachagua jina gani?
Ibrahim.
Takbir! Ndugu
Yesu Kristo.
Eh,
Wacha nikulete sasa,
nilete.
wacha nikupe uhondo ambao ni neno la Mungu.
Nipe. Ndio.
Kutoka mwanzo Yesu alikuwa.
Mama sasa, hiyo sitakubali sasa.
Si ni mimi nakuambia, si unisikilize na mimi nitakusikiliza.
Mama, hata mimi nilikuwa huko, mimi nilikuwa Mkristo, nishakujua unaenda wapi. Nauliza hivi in short and clear, hatuna muda mrefu. Hata mimi na wewe na hao wote walikuwako mwanzo. Hoja yetu sio hiyo. Yesu ni nani kwako? Ni Mungu si Mungu?
Nimekuambia Yesu Kristo ni Bwana na ni Mungu. Mungu ni mmoja.
Basi.
Ngoja, ngoja, wacha kunikata. Mungu ni mmoja katika utatu. Wewe ni mtu mmoja katika utatu.
Fanya hivi mama, hebu nipe hilo andiko kwa Biblia.
Yeah.
Mungu ni mmoja katika nafsi ngapi?
Nimekuambia katika utatu.
Nipe katika ushahidi.
Nisikilize hapa.
Nipe kwanza katika ushahidi mama, naomba.
Nisikilize hapa.
Nipe kwanza ushahidi.
Unataka ngoja ngojea, ngojea.
Ana vitabu hapa, ana vitabu.
Sitatumia yako.
Unatumia yako.
Natumia yangu.
Fungua yako.
Nisikilize vizuri.
Mama, hapo hakuna, unaona hizo Biblia zote?
Wewe Yesu unayemwongelea ni Yesu mgani?
Mama.
Labda Yesu
Mpe sasa. Mpe, mpe sasa. Ninayemwongelea ni huyu, mpe.
unaongelea Yesu mgani?
Mpe. Si umpe. Ufunuo 1:1. Ndio huyo mimi namzungumzia.
Subiri mama.
Ate ngoja nikulete.
Hapa mama.
Mimi nimejua naenda wapi. Mama, mimi nimekuwa pasta katika Ukristo.
Mama.
Mimi huwezi kunileta. Moja moja Ufunuo.
Utaletwa tu.
Nani akubali?
Utaletwa tu.
Wewe unataka kuunganisha maandiko kama bogi za gari ya moshi umfanye Yesu Mungu? Haiwezekani. Moja moja Ufunuo.
Haya, hebu tusome. 1:1 Ufunuo.
Ufunuo. Huyo ndiye Yesu tunayemzungumzia mama.
Mama
Mama Veronica ameokoka, Yesu ni Bwana.
Asante.
Ndio.
Asante. Sikiliza mama.
Haya, sikiliza Yesu tunayemzungumzia.
Huyo hapa Yesu tunayemzungumzia. Ufunuo 1:1. Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu.
Ndio. Mpe.
Amesema nikupe.
Mama Veronica.
Huyo ndiye Yesu unayeongelea.
Ufunuo inasema, Ufunuo wa Yohana aliyopewa katika visiwa vya Patmo inasema kuna ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na nani?
Ufunuo imesema ufunuo wa Yesu Kristo alipewa na Mungu.
Alipewa na nani? Kwa hivyo kuna Mungu na kuna nani?
God is one, and I'm telling you that in Trinity, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit.
Hiyo lugha sijui mama. Mama Veronica. Mama Veronica, mimi sikusoma Kizungu.
Mimi sisomi Biblia kama novel, nasoma kama neno la Mungu.
Mama, taratibu, taratibu. Taratibu. Mimi sikusoma Kizungu.
At all clean. Kwa hivyo alijua nani? Alijua Simon Peter ni mtenda dhambi. Alijua anafanya anatenda.
Hiyo wewe ndio umemwambia.
Sasa soma, soma, soma Biblia ndio hii, soma.
Hakuna. Hakuna.
Ndio hii, ndio hii, ndio hii, ndio hii.
Okay, hebu sawa.
Ndio hii, ndio hii.
Hebu nikuulize swali.
Ndio hii.
Unakubali kwamba Peter alikuwa mtenda nini?
Ndio, ni mimi binadamu tulipata
No. Hebu subiri. Unakubali kwamba Peter alikuwa mtenda nini?
dhambi.
Ni dhambi gani aliyoifanya?
Oh.
Subiri kwanza. Dhambi gani aliyoifanya huyo Peter?
Haya, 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 haya. Ale tuanze na basics za Biblia. Pamoja, relax. Adam na Eve ni wazazi wetu according to Biblia yetu.
Naam.
Adamu na Hawa ni wazazi wetu. Walifanya dhambi. Kwa hivyo dhambi inaenda laini mzima. Kwa hivyo tunaamini binadamu ako na dhambi until you receive salvation kabisa, until you receive salvation uko na dhambi according to Biblia. Ukisoma Biblia uelewe. So mimi niko na dhambi kabisa. Ah, kila mtu ako na dhambi. Come on. But ukiangalia John 13 verses 11 according to this Bible.
Asoma.
Na sidanganyi, utakuja usome.
Sawa. Mpe asome hata huyo.
Usome.
Mimi unajua sijasoma Kiingereza ila nimesoma Kizungu.
Haya. Haya. After that he poured water into a basin and began to wash his disciples' feet and to wipe them with the towel which was guarded.
Naam. Naam.
Sio? Then he came to Simon Peter, and Peter said to him, "Lord, are you washing my feet?" Aya, Jesus answered to him, "What I am doing to you, you do not understand now, but you will know after this." Peter said to him, "You shall never wash my feet." Jesus answered him, "If I do not wash your feet, you have no part with me."
Yes. Okay.
Ngoja, ngoja.
Sasa aliyekusemesha nani?
Hapana, nyinyi hamumalizi neno, hamumalizi neno, hamumalizi neno, hamumalizi neno, hamumalizi neno.
Wewe ndio sema na kusikiliza. Sawa. Maliza. Maliza neno.
Hii ni Biblia, hamumalizi, mnamalizia nusu.
Sawa.
Haya.
Maliza.
Haya, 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 haya. Tulikuwa tumefika wapi? Simon Peter said to him, "Lord, not my feet only, but also my hands and my head." Si ndio? Haya. Anatawaza hiyo. Aya. Jesus said to him, "He who is bathed needs only to wash his feet, but is completely clean, and you are clean, but not all of you." Ngoja. For he knew, do we give us? For he knew who would betray him. Jesus alijua nani atambetray. From alijua, before the cock crows, Simon Peter will betray me. Yeye ni Yesu. So, for he knew who would betray him, therefore he said, "You are not at all clean." Maanisha alijua Peter and kenye angefanya. Kwa hivyo alikuwa anamtakasa, ni kama kumtakasa.
Endelea. Endelea sasa.
Aya. So when he washed their feet, taken this, took his garments and sat down again, he said to them, "Do you know what I have done to you? You call me teacher and Lord, and you say, well, for so I am.
If then your Lord and teacher have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. Wewe niko na swali, kwa msikiti mkiswali mnaoshananga miguu? Niko na swali kwa sababu Biblia yetu inasema if then your Lord and teacher have washed your feet, you also ought to wash one another's feet. Kwa hivyo mkitawadha kabla muombe, huwa mnaoshana miguu. Kwa sababu Biblia
Mpe maiki. Mpe maiki. Mpe maiki.
Subiri.
Soma.
Subiri.
Soma.
Wewe.
Hebu subiri msomaji. Unajua wewe usimpake Petro kwamba yeye ana madhambi. Yesu aliinuka chakulani, akatwaa bakuli, akalijaza maji, akaanza kuwatawadha, kuwafundisha, kutawadha wanafunzi wake, sio mmoja tu, no, wanafunzi wote wale anawatawadha. Umeona, mmoja baada ya mmoja. Ilipofika zamu ya Petro, Petro akakataa, akasema, Bwana, wanitawadha miguu mimi? Yesu akasema, nifanyalo huwezi kulijua hivi sasa, bali utalijua baadaye. Petro akasema hivi, Bwana, huwezi kunitawadha miguu yangu mimi. Yesu akasema, kama nisipokutawadha, maana wenzako wote wamekubali, sio dhambi hapo, wote wamekubali. Kama nisipokutawadha huna shirika nami. Petro alipoona anatengwa, anawekwa mbali na Yesu, akamwambia, Bwana, si miguu yangu bali na kichwa changu na mikono yangu pia. Maana yake amekubali.
Wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mpatie Filemoni 1:19.
Haya.
Mpe maiki. Filemoni.
Yes.
Unajua unatambulika mpaka na Biblia na Paulo kakuandikia barua, waraka wa Paulo kwa Filemoni. Uliipata? Eh?
Hapana, sikuipata. Basi
Basi tafuta ni nani alisoma barua kwa Paulo kakuandikia. Sasa Filemoni, unasema Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Yaani wanatuambia Mungu ndio baba ya Yesu.
Yeah, Mungu ni baba ya Yesu.
Na mama Yesu ni nani?
Maria.
Mariamu na Mungu wataitanaje?
Yesu alikuwa conceived through the Holy Spirit.
Mimi sikusoma Kizungu, nilisoma Kiingereza. Tafadhali usiongereze hiyo lugha.
Oh.
Wanatuambia baba ya Yesu ni Mungu, sawa? Sawa?
Ndio.
Na mama ya Yesu ni Mariamu.
Mariamu.
Sasa Mariamu na Mungu wakikutana wanaitanaje? Hebu angalia ni vile mnatukana Mungu.